Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unaona hii list hapa? CEO. We angalia kabila yako hapa ni CEO wapi? Unasema sisi wote ni Wakenya, tunalipa ushuru, kila ofisi, kila mtu nafaa akuwe ndani. Unasema kila mtu amesoma, amequalify, anafaa afanye hiyo kazi. Unatuambia kazi hakuna ukabila, tukaa kama Wakenya. Angalia hii list hapa. Niambie hii list imebeba kabila zote 44 au 43 wa Kenya iko hapa? Wewe umebeba tu face moja tu ya Wakenya. Yaani hakuna mtu amesoma ambao anaweza kuwa CEO ya hizi kampuni. Ni only one tribe ndio amesoma anaweza kuwa CEO ya hizi kampuni. Ni only one tribe ndio najua kurudisha change. Ni only one tribe imejua hesabu. The only one tribe imejua loss and profit. Ni only one tribe ndio najua biashara. Ni only one tribe ndio naweza kuwa CEO au naweza kuwa manager ya kampuni ya yote ya pesa. Ni only one tribe ambao wako na madocument au wako na madegree au iko na PH ya kufanya kazi ya pesa. Angalia, the Safaricom CEO wake ni Peter Ndegwa, Kikuyu. KCB Bank CEO wake ni Paul Rusono. Sasa sijui ni kabila gani huyo. Haya, NCBA Bank CEO yake Gachora, Kikuyu. Cooperative Bank CEO wake Gideon Muruki, Kikuyu. Equity Bank CEO wake James Mwangi, Kikuyu. Standard Chartered Bank CEO wake Kariuki Ngari, Kikuyu. Absa Bank CEO wake Abdi Mohamed. So sijui kama ni Msomalia, sijui kama ni Muislamu, sijui kama ni Mswahili. Stanbic Bank CEO wake Patrick Muheri, Kikuyu. EABI CEO wake Jane Kariuki, Kikuyu. I&M Bank CEO wake Kiara Maina. 10 of them wote wanatoka jamii moja. Hawa ndio wamesoma wanaweza kuwa CEO wa bank. Hawa peke yao ndio Kenya tangu upate uhuru mpaka si hawa ndio wamekaa CEO tu wa bank. Alafu unasema sisi Wakenya hatupendi kabila, sisi Wakenya tunapendana, sisi Wakenya tukuwe na umoja, sisi Wakenya tulipe tax, sisi Wakenya balabala balabala. Tukisema hizi utasema sisi ni wa kabila. Nionyeshe Mluhya hapa. Mluhya hajawahi soma, hawezi kuwa CEO ya bank yote. Nionyeshe Mjaluo hapa. Mjaluo hajasoma, hawezi kuwa CEO ya bank. Nionyeshe Mkale hapa. Mkale hajasoma, hawezi kuwa CEO ya bank. Muonyeshe Kisii hapa. Hakuna Mkisii ambao amesoma anaweza kuwa CEO ya bank. Muonyeshe Mkamba hapa. Hakuna Mkamba amesoma anaweza kuwa CEO ya bank. Muonyeshe Mijikenda hapa. Hakuna yule amesoma anaweza kuwa CEO wa bank. Watoto wao hawafikangi masomo ambao wanaweza kuwa wakuwe CEO wa bank. Why? Kama sio kabila ni nini? Kama sio kabila, hii ni ubaguzi. Kama sio kabila, hii ni madharau. Ni nini hii? Ni jamii moja peke yake ndio umesoma unaweza kuwa CEO wa bank. Only Kikuyu people ndio unaweza kuwa kwa sekta ya pesa. Only Kikuyu people ndio unaweza manage pesa. Only Kikuyu people ndio wanaweza hesabu pesa. Only Kikuyu people ndio wanaweza linda pesa.
Only Kikuyu people ndio wanajua pesa. Only Kikuyu people ndio wanaweza kuwa kwa hizo ofisi. Why? Why unapiga kelele hapa unasema tuko pamoja, tuko pamoja? We kuja nionyeshe kabila yako hapa kwa hii group. Kabila yako iko hapa hapa. Sasa hii ndio face na face Kenya. Hii ndio face ambao na face Kenya. Hii ndio face na face Kenya. Sisi pia tu boycott hizi vitu. Bila Gachagua pia anasema watu wazungu wa boycott Kenya kukuja kwa Kenya. Hebu angalieni. Angalieni tu. Utasema nini? Utasema nini hii? Yaani 47 or 48 or 50 tribe in Kenya, only one tribe ndio wanaweza kuwa kwa hizi I office ya CEO ya bank hapa Kenya. Only Kikuyu ndio wanaweza kuwa CEO wa bank hapa Kenya. Ayo wa Kenya tuacheni hiyo kora bwana. Hivi ndio wanapewa loan kwa hizi mabank kwa sababu CEO ni hao. Wakienda kuomba loan wanapewa. Wao ukienda home unazungushwa, unaulizwa ma title deed, sijui title deed ya grandfather yako, title deed ambao wakati Kenya ilipata uhuru nini nini, unaulizwa huko ndio pewe loan. Lakini hao wakienda loan hakuna swali zozote wanaulizwa. Kwa sababu gani? Sio wa hizi pesa, sio wa hizi bank, ni hao. Angalia na macho, si mimi Egesa, angalia na macho.